Wakati star wa muziki kutokea nchini Nigeria SKALES akiendelea kusherehekea mafanikio anayopata kutokana na wimbo wake ambao umemshirikisha msanii kutoka Nigeria Davido, This Is Your Body. Wimbo huu unaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao, digital platform zote kama Audiomack na Spotify, kama unavyoona hapo zinavyo display au streams wanaendelea kupanda kila wakati, wasikilizaji wanaongezeka kutokana na nyimbo yake hiyo. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, SKALES bwana amedokeza ujio wa albamu yake mpya. Ameingia kwenye listi pia ya wasanii kutoka Afrika ambao wameannounce kuachia album. Unaona mbele kabisa 2 Chainz ameannounce kuachia album yake mpya, lakini mpaka sasa hajatangaza jina. Diamond Platnumz aliannounce kuachia album, lakini mpaka sasa hajaachia. Marioo Totobadi naye aliannounce kuachia album, lakini haja-announce jina. Vivyo hivyo kwa mtu mzima SKALES ameannounce kuachia album, lakini hajataja jina la album hiyo. Kwenye video hiyo inaonekana jamaa yuko studio anaimba, lakini chini aliweka caption ambayo inasema "Out here in Abuja wrapping up my album G's", akaweka emoji ya moto ziko mbili na emoji ya sound kama unavyoona. Hivyo ndivyo ambavyo SKALES ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. SKALES akiachia albamu hii itakuwa ni albamu yake ya tano tangu ameanza career yake ya muziki. Albamu yake ya kwanza aliitoa mwaka 2015, inafahamika kwa jina la Man of the Year. Mule ndani kulikuwa kuna ngoma inaitwa Shake Your Body, ngoma ambayo ilifanya vizuri Afrika pamoja na nje ya mipaka ya Afrika na ilimtambulisha vizuri kabisa SKALES. The Never Say Never Guy ya mwaka 2017 ilitoka pia ikiwa na wimbo wa Shaku Shaku ambao ulifanya vizuri pia. Mr Love mwaka 2018, albamu yake ya tatu kuiachia. Mr Love aliyoachia mwaka 2018 na Harmonize wakati yuko chini ya WCB Wasafi alifanya remix wimbo ule wa Fire West. Fire West OG wimbo wake original ulikuwa kwenye album ya Mr Love iliyotoka mwaka 2018, lakini baadaye kidogo, baada ya mtu mzima Harmonize kupenda wimbo huo wa Fire West akaurudia na ikatoka kama remix, pia uliwekwa kwenye hiyo album as bonus track. Mwaka 2020 SKALES aliachia albamu yake ya mwisho na ya nne ilikuwa ni Afro Dance. So kama wewe ni shabiki wa jamaa huyu, hebu niambie hapo chini kwenye comments ikiwa ina wasanii gani wakali kutoka Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Hii ni U Updates, mimi naitwa Grand Peace Raphael.